بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله: السادس عشر، عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: لما نزلت آية الصدقة كنا نحامل على ظهورنا، فجاء رجل فتصدق بشيء كثير فقالوا مراء، وجاء رجل آخر فتصدق بصاع فقالوا إن الله لغني عن صاع هذا، فنزلت الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم، متفق عليه. قال: ونحامل بضم النون وبالحاء المهملة، أي يحمل أحدنا على ظهره بالأجرة ويتصدق بها. Leo tunaanza na hadithi ya 16 katika mlango wa mujahada, sawa na hadithi nambari 110 kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi tuliyoisoma imepokelewa na al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Zaka, babu ittaqun nara walau bishiqqi tamra, hadithi nambari 1415, na ameipokea vile vile al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babu al-hamli ujratun yatasaddaqu biha, hadithi nambari 1018. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ama tukio hili ni Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari, sahaba wa Kiansari al-Badri, ambaye ameshiriki katika vita vya Badr radhiyallahu anhu. Anasema: lama nazalat ayatu sadaqa, ilipoteremka aya ambayo inahimiza kutoa sadaqa. Lama nazalat ayatu sadaqa, yani al-aya allati fiha al-hathu ala sadaqa, ilipoteremka aya ambayo inawahimiza watu kutoa sadaqa. Qala kunna nuhamilu ala dhuhurina, ilipoteremka aya hii tulikuwa tunabeba mizigo ili tupate malipo, kile tulicholipwa tutoe sadaqa. Taban hii ilikuwa ni hali ya wanyonge ambao walikuwa na hirsi na himma ya kutoa sadaqa. Kwa hiyo aya ilipoteremka na wao hawanacho cha kutoa sadaqa, wakawa wanafanya kazi za kubeba mizigo. Wakishapata malipo wanamega sehemu katika malipo wanatoa sadaqa. Kunna nuhamilu ala dhuhurina, ay yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ujra, mmoja wetu alikuwa anabeba mizigo mgongoni kwake kwa malipo ili apate cha kutoa sadaqa. Qala fajaa rajulun fatasaddaqa bishay'in kathir, akaja mtu akatoa sadaka kubwa, akatoa mali nyingi. Faqalu, wakasema, yani almunafiqun, wakasema wanafiq, baada ya yule mtu kuja na kutoa fungu kubwa katika sadaka kwenye mali aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu mura'in, wakasema huyu anafanya hivi kwa kujionyesha, ana riya. Taban almunafiqun siku zote wao wanataka wawakwaze Waislamu katika mambo ya kheri. Wao hawako tayari kufanya, na wale walio tayari pia wanawavunja moyo. Na imeshatokea mara nyingi kwenye vita mbalimbali, Waislamu wanataka kutoka, almunafiqun wanajaribu kuwatia maneno ili waendelee kubaki. Na nafikiri katika vita vya Uhud ni vita ambavyo ilidondoka idadi kubwa ya mashahidi na hata wengine Waislamu walichukuliwa mateka. Kwa hiyo almunafiqun wakasema, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, angalia hawa vierere vyao, wengebaki mjini hapa wasingekufa wala wasingeuliwa.
Kwa maana walikuwa wanawahamasisha Waislamu wasitoke kushirikiana na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kisirisiri. Kwa hiyo wanafiki wenzao walikuwa kweli wanaathirika, lakini almu'minuna haqqan walikuwa hawayumbishwi na maneno ya almunafiqun. Faqalu mura'in, wakasema huyu aliyotoa kingi ametoa kwa kujionyesha. Qala wajaa rajulun akharu fatasaddaqa bisa'in, akaja mtu mwingine akatoa sadaka ya pishi moja, inawezekana ilikuwa ni tende au kingine chochote, akatoa ujazo wa pishi moja, ndiyo sadaka yake na ndiyo uwezo wake. Na taban kwenye sadaka kila mmoja anatoa kadri ya vile ambavyo amejaliwa. Qala Allahu ta'ala, wayasalunaka madha yunfiqun qul al'afw, wanakuuliza nini watoe, waambie kile kilichozidi, yani al'afu ma zada min almali. Kwa yule mwenye kingi atatoa kingi, mwenye kidogo atatoa kile alichonacho. Wajaa rajulun akharu fatasaddaqa bisa'in, akaja mtu mwingine akatoa saa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Inaingia katika milango mingi ikiwemo sadaka za kawaida, lakini hata katika maisha ya ndoa. Faqalu, wakasema baada ya yule mtu kutoa pishi moja, inna Allaha la ghaniyun an sa'i hadha, Allah ni mkwasi juu ya pishi ya huyu mtu, yani Allah hahitaji kitu kidogo namna hii. Huyu aliyetoa pishi ni kama vile anemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya wanafiki hayo. Inna Allaha la ghaniyun an sa'i hadha, hakika Allah si muhitajia juu ya pishi ya huyu, kwani alikuwa anahitajia ile sadaka nyingi iliyotolewa hapo awali? La, Allah hahitaji sadaka, pamoja na kuwa amehimiza sadaka. Inna Allaha la ghaniyun 'anil alamin, lakini sadaka ambayo mtu anaitoa ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, atakwenda kupata manufaa na malipo ya sadaka hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alyahudu ambao ni marafiki wa almunafiqun walikuwa wanazungumza maneno machafu zilipoteremka aya za kuhimiza sadaka katika lugha ya kumkopesha Allah. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, ni nani ambaye atamkopesha Allah mkopo mzuri ili Allah amuongezee malipo maradufu. Zilipoteremka aya mfano wa hizi, wakawa Mayahudi wanasema inna rabbakum qad iftaqar, hakika Mola wenu amekuwa fakiri, wa nahnu aghniya, na sisi ndiyo matajiri, mpaka anaomba kwetu mkopo. Lakini hii haikuwa maana iliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekuwa fakiri mpaka anaomba mkopo, la, bali hii ni lugha iliyotumika kuonyesha kwamba mnatoa, lakini kile mnachotoa ni sawa na kumkopesha mtu, bimaana iko siku atakuja kukulipa. Wa illa Allah subhanahu wa ta'ala hajawa hivyo mpaka ahitajie kile alichokupa, ile hali wewe na kile unachomiliki nyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad sami'a Allah qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Faqalu inna Allaha laghaniyun an sa'i hadha, wakasema Allah hahitaji pishi iliyotolewa na huyu mtu. Na pishi ni aina fulani ya kipimo chenye ujazo wa takriban usiopungua kilogramu 2, inawezekana 2 na kidogo mpaka na nusu, wengine wanafikisha mpaka kilo 3, ndio inaitwa saa. Kiswahili pishi, na baadhi ya miji bado wanatumia kipimo hiki cha pishi mpaka leo. Mathalan ukienda visiwani kule Pemba, ujazo wa karafuu bado wanatumia msamiati wa pishi, kwamba pishi moja, mbili, wa halum majarra. Qala fanazalat, waliposema haya maneno yakateremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wa yalmizuna bima'na ya'ibun. Wanafiki watu wabaya wale ambao wanawatia ila, wanawaaibisha. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, ni wale ambao wanawasema vibaya, wanawasengenya wale wanaojitolea sadaqa baada ya kupambana na nafsi zao, sababu hawakuwa na kitu, wamejifinya, wamejibana hivyo hivyo mpaka wakapata cha kutoa. Yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wanawasema vibaya wale wanaojitolewa katika waumini Kwenye mlango wa sadaqa. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na ni wale ambao hawakupata isipokuwa kile walichojitahidi kwacho. Kwa maana hawa watu hawakuwa na kitu, wakaingia kubeba mizigo wakapata walichojaliwa wakatoa, lakini almunafiqun hawajawaacha. Qala fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim, wanawafanyia istiza. Tamamu alaya, fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim, wanawafanyia kejeli, dharau, istihza wale waumini wanaotoa sadaqa. Sakhira Allahu minhum, lakini Allah na wao pia atawafanyia istihza na kejeli, walahum adhabun alim, na watapata adhabu yenye kuumiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ameeleza jinsi neno nuhamil linavyosomwa na maana yake pia, na imeshatangulia. Qala wa nuhamilu, neno nuhamil bi dhammi nuni, kwa nuni yenye dhamma, wa bil ha'i almuhmala, na kwa ha mbele yake isiyokuwa na kidoti. Ai maana yake yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ujra, kwamba mmoja wetu anabeba mizigo mgongoni kwake kwa malipo, wa yatasaddaqu biha, na kile anacholipwa anakitoa sadaqa. Ashahidu min alhadithi fi albab, hadithi hii imeletwa katika mlango huu kuonyesha jinsi gani masahaba bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi walikuwa wanapambania fursa. Hapa imeteremka aya ya kuhimiza kutoa sadaqa, ikawa hata wale ambao chumo lao ni dogo wanapambana na wao wapate kitu kidogo, ili wawe ni sehemu katika kuitekeleza aya hii na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha kana sahaba, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ilikuwa inapoteremka aya inawahimiza kufanya jambo ama hata maneno ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walikuwa wanashindana katika kuyatekeleza kadri ya vile ambavyo watajaliwa. Na katika mifano ilipoteremka mfano aya inayokataza pombe kwa mara ya mwisho, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu, na aya inayofuata baada ya hapo, innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Kwa kauli moja walisema intahaina intahaina, baada ya kuja amri kwamba wacheni, wote wakatamka kwamba tumewacha tumewacha. Anasema mmoja katika masahaba, niliona njia za mji wa Madina siku hiyo zimejaa pombe kwenye mitaro ile, pombe zinapita baada ya kuwa aya ya kuharamisha imeshateremka. Kwa hiyo watu walifanya haraka kutekeleza agizo na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mifano mengine mengi sana kama vile ilivyoteremka qaulullahi ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abu Talha al-Ansari alifanya maajabu katika hili. Lakini faida ya pili tunayoipata ni kwamba kila mmoja anatakiwa atoe kadri ya vile alivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sadaka inakuwa na uzito kwa Allah kwa mujibu wa ikhlasi ya mtoaji. Unaweza ukatoa kingi, lakini kama si kwa ajili ya Allah ukakosa malipo, na unaweza ukatoa kidogo, lakini kama ni kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akabariki katika kile kilichobakia na akakuandikia malipo yaum aljaza. As-sabi ashar an Sa'id ibn Abd al-Aziz an Rabi'ah ibn Yazid an Abi Idris al-Khawlani an Abi Dharr Jundub ibn Junada radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك من عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر.
Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Qala Sa'id kana Abu Idris idha hadatha bihadha alhadith jatha ala rukbatayhi. Rawahu Muslim. قال وروينا عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله قال ليس لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث. حديث يعني بكية الإمام مسلم kwenye kitabu البر والصلة باب تحريم الظلم حديث nambari 2577. Hii ni alhadith alqudsi ambayo kwa lugha nyingine inaitwa pia alhadithu rabbani au alhadithu alilahi, kwa sababu hadithi wanazigawa wanachuoni katika mafungu mawili. Fungu la kwanza alhadithu nabawi, maneno ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi moja kwa moja. Fungu la pili ni alhadithu arrabbani au alhadithu alilahi. An Sa'id ibn Abd al-Aziz, ameanza na silsila ya nyuma kidogo kutoka kwa Sa'id ibn Abd al-Aziz an Rabi'a ibn Yazid, naye amepokea kutoka kwa Rabi'a ibn Yazid an Abi Idris al-Khawlani. Rabi'a anapokea kutoka kwa Abu Idris an Abi Dharr Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Dharr Jundub ibn Junada Allah amwi radhi, an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie, fima yarwi anillahi tabaraka wa taala, na Mtume anapokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa ndio panatengeneza tofauti ya alhadithu an-nabawi wal hadith al-qudsi. Alhadithu an-nabawi yarwihi salawatullahi wa salamuhu alayhi anillahi tabaraka wa taala annahu qal, kwamba Allah amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimeifanya dhulma baina yenu vile vile ni haramu, hivyo msidhulumiane. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake, la yadhlimu ahadan, hatomdhulumu yoyote. Aliyefanya kheri hatodhulumiwa kwa kupunguziwa malipo, aliyefanya shari hatodhulumiwa kwa kuongezewa adhabu. Kila mmoja atalipwa kwa kadri ya amali aliyoifanya. Wala yadhlimu rabbuka ahada faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hiyo Allah ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake, lakini ja'alahu bainana muharrama, na ameharamisha sisi kwa sisi kudhulumiana. Anasema alayhi salatu wassalam, wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Wa qala adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah. Kwa hiyo dhulma ni haram kwa namna yoyote, msidhulumiane. Kama ambavyo maneno haya yanathibitisha kwamba Allah ana nafsi, inni haramtu dhulma ala nafsi, nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Kwa hiyo Allah anayo nafsi, na hili limethibitishwa vile vile ndani ya Qur'an fi qawlihi ta'ala, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Qala ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote nimepotea isipokuwa nitakayemuongoza, niombeni hidaya ili niwaongoze. Fastahduni, ombeni kwangu hidaya, ahdikum, ili nami niwaongoze. Falhidaya kulluha min Allah, yani hidaya yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala anwa'iha, kwa namna zake tofauti tofauti. Kuna hidaya ya mtu kuisibu haki na kuona Uislamu, hii yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hidaya ya kufahamu kwamba hii ndiyo haki hata bila ya kushikamana nayo, min Allah. Kuna ile hidaya ya kujua hiki kinadhuru, hiki kinanufaisha, aidan min Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala viumbe amewatofautisha katika ile aina ya hidaya. Mathalan leo hata panya au paka mathalan, ukimwekea moto na maziwa anakunywa maziwa, hawezi akatia ulimi wake kwenye moto. Na hiyo ni hidaya ambayo imepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiki kinakudhuru, hiki kinakunufaisha. Kwa hiyo aina zote za hidaya min Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la khas yani hidayatu tawfiq, Hidayah kupata taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kulazimiana na haki. Fastahduni, ombeni kwangu hidayah, ahdikum, nami nitakuongozeni. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kuonyesha kwamba alhidayah min Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imukum, enyi waja wangu nyote mna njaa isipokuwa nitakayemlisha, ombeni kwangu chakula nami nitakulisheni. Hii pia inaonyesha kwamba arrizqu min Allah, riziki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasawtu fastaksuni aksukum, enyi waja wangu nyote mko uchi isipokuwa yule nitakayemvisha, ombeni kwangu mavazi nami nitawavisha. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a, enyi waja wangu hakika nyinyi mnakosea usiku kwa mchana, ndivyo maumbile yenu yalivyo. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, basi nitakeni msamaha, aghfir lakum, nitakusameheni. Kwa hiyo kukosea kwenu kusikukatisheni tamaa, mtakapokosea tambueni kwamba yuko anayesamehe, na mkimuomba maghfira atakusameheni. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu hakika nyinyi hamwezi kufikia madhara ya kunidhuru wala manufaa ya kuninufaisha. Yani hakuna chochote ambacho mtakifanya mkahisi kwamba hiki kinamdhuru Allah, hakipo. Hata mnapofanya madhambi hamnidhuru. Kama atakuwa yupo anayedhurika basi ni nyinyi wenyewe, yani ni nafsi zenu. Kwa hiyo hamwezi kufikia cha kunidhuru ili mkanidhuru, wala hamwezi kufikia cha kuninufaisha ili mkaninufaisha. Bimaana Allah la yani tanfa'uhu ta'atu at-ta'in wala tadhurruhu ma'siyatu al-'asin. Allah hanufaiki na taa ya wenye kumtii wala hadhuriki na maasiya ya wenye kumuasi, yani sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, atakayekufuru Allah ni mkwasi na waja, kwa maana hamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali atakuwa anaidhuru nafsi yake. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, enyi waja wangu lau wa awali wenu wa mwisho wenu, yani wa kwanza mpaka wa mwisho, wa insakum wa jinnakum, majini na wanadamu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, hawa wote watakuwa wacha Mungu kama alivyo mcha Mungu mtu mmoja, yani watu wote wakawa wako hivyo. Ma zada dhalika fi mulki shay'an, hilo halitoniongezea chochote katika ufalme wangu. Lau watu wote watakuwa wema, majini wote wema, wanadamu wote wema, yani hii haimzidishii Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Usije ukaona kwamba labda khairi unayoifanya unamnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala, la, sio wewe tu, bali wanadamu wote lau watakuwa wema, majini yote yatakuwa na ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala haongezekewi na chochote katika ufalme wake. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, enyi waja wangu lau wa awali wenu na wa mwisho kati yenu wanadamu na majini, hao wote watakuwa waovu kama alivyo muovu zaidi mmoja kati yenu. Maana qasa dhalika min mulki shay'a, hili halinipunguzii chochote katika ufalme wangu. Lau watu watakuwa waovu kushinda maelezo, wasidhani kwamba kwa uovu wao wanamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ma naqasa dhalika min mulki shay'a, hilo halitopunguza chochote katika ufalme wangu wala halitopunguza chochote katika hazina yangu. Na hii inaonyesha upana wa ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba ufalme huo hauathiriki kama zinavyoathirika falme zetu. Mtu inawezekana anamiliki kikubwa, lakini likatokea janga likampunguzia anachomiliki, au ikatokea fursa kutoka kwa wengine ikamuongezea kile anachomiliki. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala maisha yetu hayaathiri katika hazina yake. Lao tutakuwa waovu kupitiliza, ya dhambillah, Allah hadhuriki. Kama ambavyo lao tutakuwa wema kupitiliza, Allah subhanahu wa ta'ala pia hanufaiki.
Kinyume chake wema wetu utatunufaisha sisi wenyewe na uovu wetu utatudhuru sisi wenyewe. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Qala ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Enyi waja wangu, lau wa kwanza wenu wa mwisho wenu, majini na wanadamu kati yenu watasimama sehemu moja, kila mmoja akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka, na Allah akampa kila mmoja alichokiomba. Qala ma naqasa dhalika mimma indi, haitopunguza mimi kuwapa yale mlioyaomba kutoka kwenye hazina nilionayo, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa kama inapopunguza sindano ikiingizwa katika bahari. Yani chukua sindano uitumbukize katika bahari, alafu uitoe yale maji yaliyobaki kwenye sindano, unaweza ukasema umepunguza maji ya bahari? Yani ni kidogo sana. Kwa huu ni mfano ambao tunaweza kuelewa kwa haraka haraka kuonyesha kwamba Allah ampe kila mja anachokitaka. Allah hatapungukiwa na chochote, kwa sababu mfano wa kutumbukiza sindano kwenye bahari alafu ukaitoa, maji yanayobebwa na ile sindano ni kidogo mno, ni kama vile hujapunguza chochote katika bahari wala hujaiumbisha bahari. Kwa hiyo huu ni mfano unaonyesha jinsi gani hazina na ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ulivyokuwa mkubwa na haupunguzwi. Hata Allah akimpa yoyote chochote alichoomba haipunguzi katika hazina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Huna ashahid min alhadith. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma yuwaffikum iyyah. Hakika si vinginevyo, mwanadamu ni kwa amali zake ambazo zinadhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika si vinginevyo kilichopo ni amali zenu ambazo nitazidhibiti kwa ajili yenu. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni kwa ukamilifu juu ya amali hizo siku ya Kiyama. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitakulipeni kwa ukamilifu juu ya amali hizo siku ya Kiyama. Yani maisha yote haya kila mtu anaangaliwa matendo yake. Innama hiya a'malukum, ay ashanu kulluhu anna al-insana bi'amali. Habari yote ni kwamba mwanadamu yeye na amali zake. Kwa hiyo Allah anasema uhsiha lakum, hizi amali zenu nazidhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimedhibitiwa kwa maandishi. Kwa hiyo Allah anadhibiti na kutunza amali za waja. Qala thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakulipeni kwa mujibu wa amali hizo siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekutana na khairi, malipo mazuri, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sio aishukuru nafsi yake, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika birahmatillah. Wa man wajada ghaira dhalik, lakini atakayepata tofauti na hivyo, yani wajada sharran, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake, liannahu huwa alladhi akhta, sababu yeye ndiye aliyekosea na ndiye aliyeizuia nafsi yake kufanya khairi. Kwa hiyo atakayepata malipo mazuri amhimidi Allah, sababu ameyapata kwa neema na kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hata amali ya khairi aliyoifanya bitawfiqillah, kullukum dhal illa man hadaitu fastahduni ahdikum, kama marra ma'na fi alhadith. Kwa hiyo hata kufanya khairi ni bitawfiqillah, kupata yale malipo mazuri birahmatillah, kullu shay min Allah. Ndio maana unaambiwa falyahmadillah, faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata khairi amhimidi Allah azza wa jal. Wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah, na atakayepata tofauti na hapo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Hadha alhadith adhim, hadithi hii la shakka ni hadithi adhim. Sisi tumeifasiri kwa haraka haraka, lakini wanachuoni wengine wameitungia vitabu wakatoa ndani yake faida mbalimbali, na anasema Sheikh Al-Uthaymeen katika wale ambao Wameandika kitabu kamili katika kuisherehesha hadithi hii na kutoa faida zake ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, pamoja na wanachuoni wengine. Ashahid min alhadith inma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Allah baada ya kuyasema yote anaeleza umuhimu wa amali na matendo mema, na kwamba kila mmoja atalipwa bimujibi amalihi, kwa mujibu wa amali yake aliyoifanya hapa duniani. Bimaana atakayefanya mabaya astaraji kulipwa mazuri, atakayefanya mazuri ataraji kulipwa mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Idha kana dhalika kadhalika falhadithu fihi hathun ala alijtihadi fi al-amali salih. Hadithi inahimiza watu kujitahidi katika kutenda matendo mema, na huu ndio mnasaba wa hadithi na babul mujahada. Na hii hadithi ya 17 ndiyo hadithi ambayo Alimamu Nawawi amehitimisha mlango huu wa almujahada. Nasi kwa hivyo hapa tutakuwa tumefikia ukomo. Katika majlisi ijayo tutaanza mlango wa 12 biidhnillahi ta'ala, babul hathi ala alizdiyadi min alkhairi fi awakhir al-umr. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.